Mimi sitaki bwana. Tabia mbaya hiyo ujue.
Eh, bana usinitekeni bana.
Wewe ndo unanitekenya mimi, wewe tabia mbaya.
Wewe,
Umeishika ndevu zangu, mshika tena. Iwe bwana.
Utani wewe.
Usinishike hivi.
Mume wangu.
Habari za kazi?
Salama mume wangu. Karibu.
Asante, naona mpo kazini.
Eh.
Huyo nani?
Huyu binamu yangu mume wangu.
Oh, binamu huyo.
Eh.
Ah, binamu. Ah.
Binamu.
Ah, basi sawa, endelea. Binamu wewe. Endelea na kazi. Ah. Haya. Endelee.
Umeona mume wangu?
A few moments later.
Hapa ilikuwa zamani sana.
Wembe wangu. Huyu nani?
Alafu umenistua wewe.
Huyu mgeni huyu katoka Tanga, huyu si mtoto wa nani, mtoto wa shangazi.
Hivi unalala kitandani na mwanamke mwingine, unasema ni ndugu yako. Staili wa mlolala ni ndugu yako huyo? Unamleta mwanamke chumbani kwangu, kitandani kwangu, umelala naye bila hata shida yoyote, hata wasiwasi uogopi kama una mke.
Hapana mke wangu, huyu sio mtu na wala sio mwanamke, huyu dada yangu, huyu si binamu yangu na siku ya shughuli yako alikuwepo huyu.
Mbona mume wangu unanidharau sana? Hapa si chumbani kwangu, kitandani kwangu na mwanamke ambaye simfahamu. Huyu binamu yako huyu? Eh?
Kumbe siku ilikuwa ndani ya shera.
Kweli mume wangu inakuingia akilini kweli unamleta mwanamke ndani kwangu mimi? Hivi unanidharau kiasi gani?
Hamna, sijakudharau mke wangu. Mimi nakupenda.
Naomba mtoe.
Sasa nimtoe nimpeleke wapi na huyu mgeni nampeleka wapi?
Mtoe huyo mwanamke wako. Mgeni kweli mnalaliana hivyo? Huyu ni mgeni huyu.
Mke wangu mbona unashindwa kunielewa? Nimekwambia huyu ni mgeni huyu katoka huko nani huko kaja, katoka Tanga kaja mke wangu. Sasa kuja hapa mimi ndo mwenyeji wake na wewe baada tu muendo hapo nataka mimi nimwambie aondoke. Tunafanyaje vitu kama hivyo mke wangu?
Hivi mimi ni kipofu? Huenda ni kipofu lakini kinachoendelea tu hapo mtu anasema si utaelewa tu ni nini kinachoendelea.
Mbona nataka nionekane mimi na roho mbaya? Mimi sifanyi vitu hivyo. Mimi sifanyi. Sasa kwamba huyu ni mgeni, huyu ni wifi yako. Mtoto ananiwa, mtoto wa shangazi. Unaona sasa?
Sawa, hamna shida. Sawa, endelea na mambo yako.
Umeona sasa? Umenifurahisha.